Ndio ulikuwa sana. Ulikuwa huwezi kufanyaje? Mike jamani, zinafichwa wapi tena? Ulikuwa huwezi kufanyaje?
Bega hivi.
Ulikuwa huwezi kushika.
Hapana.
Na kunyanyua vitu ulikuwa huwezi.
Sikuwa naweza. Hapana.
Kwa hiyo sasa hivi ndoo ya maji unaweza ukainyanyua ndoo ndogo.
Eh.
Tafadhali naomba nileteni mara moja. Kimbia haraka pale jikoni, haraka. Au hii hapa njoo. Toa hii hapa, weka maji nusu. Bwana asifiwe. Na usichana wako, si nilikwambia juzi, nikakwambia na usichana wako umefanya nini? Una mtoto aliolewa au kijana?
Nayo.
Nayo?
Eh.
Si unaona ulikuwa umezeeka umeenda kabla ya wale watoto. Upako jamani ni kitu kizuri. Mshangilieni Bwana kwa makofi zaidi. Hebu nyanyua sasa Machame, leta maiki. Naenda wapi? Weka maji chini mama. Mpe tuwe maiki ya mwenyewe. Mpe ashike peke yake. Kwa hiyo sasa unaweza kunyanyua maji.
Naweza.
Hebu nyanyua utembee naye mpaka pale nione kweli. Rudisha pale. Ndio. Sawa. Hebu Edna, nenda naye huku alafu akuonyeshe ile miguu ilikuwaje. Utatuambia. Nenda naye hapa nyuma mara moja. Sogea. Kanga. Hivi mama, umeshawaza kujenga nyumba?
Bado.
Hujawaza? Na ikitokea unafanyaje?
Namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Sawa, rudi nyuma kidogo. Kuna kitu kinasimama mbele yako, nakata hayo mafikira yako. Njoo mama, njoo Edna tueleze. Amekwambiaje?
Bwana Yesu asifiwe na Mispa. Huyu mama alikuwa anaumwa na mguu umevimba kuanzia kwenye goti mpaka kwenye vidole. Yaani alikuwa thubutu hata kuvaa kiatu. Kwa hiyo viatu ina maana alikuwaga havai. Lakini baada ya maombi ameweza kuvaa viatu, maana alikuwa amevimba hadi akibonyeza mwili wake unabonyea kabisa na ile ngozi haipandi tena. Hata sasa bado ana alama za vidole. Kwa hiyo anamshukuru Mungu maana amepona na anaweza kuvaa viatu.
Tupatie Bwana makofi. Unaona? Unapata mambo mazuri sasa. Simameni hapo nyewe wawili. Niangalie mimi mama, niko kazini. Nyanyua mikono yenu nyewe wawili. Usiweke hofu, niangalie. Si mnaniangalia? Hapa nimesimama kwa niaba ya Mungu kwa ajili yenu. Tukikutana mtaani niko tu kawaida, ni mtu wa kawaida, lakini tunaposimama hapa, maana yake hapa hatutaki mchezo, ni kazi ya Mungu. Nyoosha mkono. Wanyosheni mkono hao. Niangalie, angalia mkono wangu, angalia mkono wangu. Wewe angalia mkono wangu tu. Nataka nikutamkie. Wanyoshee mkono, waombeni. Hasa huyu. Hii roho ambayo inazuia na ikata kuanzia sasa. Hiyo madhabahu achia. Sema moto. Sema moto. Sema ungua. Leteni, usogezeni huku. Sogeze hapa. Mwanaume mmoja namuomba tafadhali. Moses, umesahau kazi yako siku hizi. Ngua! Achia nyumba yake ambayo umeikamatia. Achia watoto wake ambao umewakamatia. Hiyo nyumba iachiliwe.
Hebu acheni hiyo mikono, acheni hiyo mikono. Mnaachia hiyo nyumba, muachie. Tulia. Hapa sio baba, tulia. Mnaachia hiyo nyumba, muachie. 1, 2, 3. Free. Shwari kuu. Simama mama. Simama. Shwari. Mwache, mwache, mwache. Anaelemea. Mwache. Mwache. Nigeukie mama. Nigeukie. Mama nigeukie. Simama sasa. Hao kuna watu wamekaa hapa mbele yako, angalia na mvua hii. Watu wa chini. Shika hivi. Hebu niangalie sasa. Niangalie. Niangalie. Sasa imeondoka. Umekuwa huru. Kae sasa. Mama sogea, piga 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 hatua. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua hapo hapo. Nyanyua juu. Angalia mkono wangu. Na wewe nakutamkia kuanzia sasa hautarudi nyuma tena. Magonjwa haya nayatabiria kuanzia dakika hii yarudi kwa mtu ambaye amekutumia, na yeye ateseke kama ulivyoteseka, na yeye amtafute Mungu kama ulivyomtafuta Mungu na wewe. Na yeye akimtafuta Mungu atapona. Na wewe kuanzia leo umekuwa shwari kuu. Shwari kuu, free. Haya, asante. Barikiwe.